Mtazamaji wa Manara TV, finally mashindano ya kumsaka mshiriki ambaye anajua kusoma Qur'ani kwa watu maarufu amemalizika, lakini pia mshindi ameibuka na kuwa ni Fumau Mashairi, na niko naye hapa, nataka niongee naye mawili matatu. Fumau, kwanza kabisa hongera sana kwa ushindi.
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla muumba mbingu na ardhi kupata tuzo hii na kupata ushindi huu wa mashindano ya Qur'ani, na ambapo itanipeleka Umra Maka katika mji mukarrama ambao niliusudu sana, niliutaka sana. Wallahi mimi naweza nikatoa ushuhuda, siku tatu nyuma nimeota mimi nimeenda Maka.
Wallahi.
Wallahi, na sikujua na sikufikiria kama mashindano yangu atanipeleka Maka, lakini nikiwa kila katika maombi yangu Mwenyezi Mungu nifikishe katika mji mtukufu. Allah ameikubali dua yangu, alhamdulillah, nimeibuka kuwa wina. Kwa hiyo hili jambo kubwa sana kwangu na ni siku ya furaha sana. I think mama yangu atafurahi sana kwa sababu hata asubuhi nikamwambia mama, mimi naenda kwa mashindano, akaniambia swali la mbili mwanangu, utaenda kushinda biidhnillah. Alhamdulillah, nimeibuka mshindi. Kwangu jambo zuri.
Okay, labda tupe siri ya ushindi mpaka leo hii kuibuka kidedea na kupatikana wewe kuwa mshindi katika mashindano haya, labda ulijiandaa kwa kiasi gani?
Mimi sijajiandaa, afu huwezi amini, yani nimepata siku moja tu ya kupitia kuja kushiriki, lakini Qur'ani mimi siiachagi, kwa maana Qur'ani ndio mwongozo. Kila siku naisoma kwenye swala, naisoma kwenye mambo yangu. Qur'ani ndio mwongozo wetu. Kwa hiyo aya mbili tatu mimi nazisoma alhamdulillah, nazo kidogo aya mbili tatu kichwani. Kwa Mwenyezi Mungu, siri ya ushindi nimesoma vizuri kwa ahkami, japo sijasoma, tuseme nimesoma vizuri kwa ahkami vizuri. Pointi zangu pale sijui 90 na ngapi, huwezi kupatia zote. Kwa alhamdulillah kwa hichi Mwenyezi Mungu alichoniruzuku.
Okay, labda una neno gani la kuzungumza kwa mwandaaji wa mashindano haya Manara Foundation chini ya Haji Sunday Manara, una lipi la kumwambia?
Wallahi Mwenyezi Mungu amzidishie kheri sana. Yaani uwepo wake ndio mimi sababu ya kwenda Maka insha Allah. Kwa hiyo mimi namuombea kheri sana. Haji Manara amekuwa mtu wa kujitoa. Hapo awali nilishiriki mashindano ya nini yale? Ya kasaida, sikushiriki, sikuingia hata kumi bora. Lakini pia kuna mwanangu anaitwa Shabani Msomali akaniambia, kaka achana nalo, Mwenyezi Mungu akuandalia kubwa zaidi. Nika nasema Haji Manara kweli afanye mashindano ya Qur'ani Ramadhani, na kweli ameyaleta. Mimi nikajua ameyasahau, lakini ni mtu ambaye anashikamana sana na dini. Mwenyezi Mungu amzidishie kheri pale anapotoa, azidi kufanya. Mimi naamini ya next itakuwa makubwa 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 kabisa.
Labda una neno lipi la kuzungumza kwa vijana wenzako ambao pengine wako mitaani, ambao labda pengine hata Qur'ani hawajui na hawajasoma, una lipi la kuambia?
Wasiache Qur'ani. Qur'ani ndio mwongozo wetu. Yaani wasijue akaitupa Qur'ani kabisa. Qur'ani ukiiacha inakuacha, ukiishika inakushika. Mimi nimeshika alhamdulillah, inanipeleka Umra. Mashairi amenipeleka Cuba, amenipeleka Uturuki, lakini Qur'ani inanipeleka Makkatul Mukarrama, katika mji mtukufu. Hii ni neema kubwa sana ya Mwenyezi Mungu. Neema kubwa sana. Inna Mwenyezi Mungu anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema zake Mwenyezi Mungu zisimulie. Mimi na Mwenyezi Mungu katika vipaji alivyonibariki vimenifikisha mbali mbali katika nchi. Mashairi amenipeleka nje, mwenyewe unaona nchi mbali mbali nimetembea. Lakini Qur'ani inanivukisha, inanipeleka katika mji mtukufu. Hii ni neema kubwa sana kwangu na nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, niwashukuru wazazi wangu ambao nimezaliwa katika mifupa ya Qur'ani. Babangu anajua Qur'ani, msimamizi wa dini. Mamangu alhamdulillah anaisoma Qur'ani. Kwangu mimi ni faraja. Babangu kumchagua mamangu kwa sababu mwenye dini ndiyo kumenitoa mimi Fumau ambaye nimeshinda ituzo. Na muda si mrefu nitampigia.
Okay. Lakini Fumau hujaoa bwana.
Mimi sijaoa, Mwenyezi Mungu akiniruzuku inshallah nitaoa. Mimi bado nasoma, nipo chuo mwaka wa mwisho inshallah. Allah tu anibariki riziki nyingi, nitavuta jiko, tuombe uzima.
Amina.
Amin.
Hongera sana, shukrani.
Asante sana. Usina, acha nimalizie. Bwana.
Hatari. Mtazamaji wa Manara TV, huyo ni Fumau Mashairi ambaye hii leo ameibuka kidedea. Ameshinda katika mashindano haya ya kusoma Qur'ani kwa watu maarufu, na zawadi kubwa ambayo kaipata ni kwenda Umra, kwenda kushiriki katika ibada kubwa ambayo kila mtu ni ndoto yake. Leo hii yeye kupitia Qur'ani imempeleka Umra. Hii ni Manara TV, endelea kutufuatilia kwa uzuri, na mimi ni Mwajuma Twahiru.